Wanazengo na wasalimu wote, na wasalimu wote huko mliko, na wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika. Basi na ukuu wa Mwafrika ukadumu kwetu milele daima. Uko kwenu heri, basi huku kwetu pia ni buheri kabisa. Sasa tunaendelea na wakina Isaya Benson Mwakilembe, wakina Chio The Rich Voice, wababe wa kivita, ukuu wa Mwafrika, ijue Afrika na historia ya dunia. Sasa kuna mtu mmoja amejaribu kutukumbuka kidogo hapa, anasema ya kwamba eti watu wengine mliokosa aibu na akili kichwani. Tena jamaa ametumia kauli ngumu kidogo, lakini tujitahidi kuvumilia kwa sababu haya yote ni mawazo tu, haya yote ni mawazo. Anasema watu wengine mliokosa aibu na akili mnaweza kumsifia shetani huyu kama Vladimir Putin aliyevamia taifa la Ukraine lililo huru na kumwaga damu za Waukraini wasio na hatia. Huyu ni sawa na Idi Amin alipovamia Kagera, kutaka kuchukua Kagera. Ndio nyie mnawaunga mkono mashetani kama hawa, mashetani wakubwa hawa, manyang'au hawa. Kwanza tufahamu tu ya kwamba hizi kauli, hii sentensi hii ni nzuri sana. Ni sentensi nzuri sana ambayo jamaa amejaribu kutoa mawazo yake na yeye amejaribu kutoa hisia zake kulingana na kile ambacho yeye anakifahamu na vile anavyomfahamu Vladimir Putin na vile alivyofuatilia mwenendo wa vita, basi akamuona Vladimir Putin kama ni shetani mkubwa. Lakini kosa la kwanza kulifanya hapa ni kumfananisha Vladimir Putin na Idi Amin. Idi Amin Dada, Nduli Idi Amin Dada, huyu mmoja ya mtu wa hovyo kabisa ambaye aliwahi kuwepo hapo nchini Uganda, ambaye wanasema watu ya kwamba alikuwa ni mpishi huyu zamani hapo jeshini, ambaye aliingia madarakani baada ya kumuondoa muasisi wa taifa hilo kama mmoja wa viongozi wa mwanzo wa Uganda, mtaalam Milton Obote mwaka 1971, na baadaye utawala wa Idi Amin haukudumu sana, ulikuja kuisha mwaka 1979 kukimbilia huko Saudi Arabia. Sasa ukiangalia wazi kwamba anasema eti mtaalam Vladimir Putin ni shetani. Ni shetani ambaye ameliingilia taifa huru na kuanza kuua watu ovyo. Anaua watu ovyo, ni shetani kabisa, hafai. Kwa na sisi ambaye tunamshabikia ama kumchambua Putin, na sisi pia tunakuwa ni mashetani ambaye tunaunga mkono umwagaji damu mkubwa ambao unaendelea huko nchini Ukraine. Lakini kuna watu hawajui ya kwamba kati ya Vladimir Putin na Ukraine nani ni shetani zaidi, kwa sababu ukiangalia sehemu kubwa ya Ukraine, Ukraine ilijengwa kwa mkono wa Urusi. Katika historia watu wafahamu hilo kwamba Ukraine hii imejengwa katika mikono ya Urusi. Ukraine hii ilijengwa na pesa kutoka Urusi. Ukraine hii haikuwepo kabla ya mwaka 1917, haikuwepo hapo kabla. Hatukuwahi kuwa na nchi inaitwa Ukraine kabla ya hapo, kwa sababu Ukraine yote katika asili yote Ukraine ilikuwa ni sehemu ya Urusi hapo mwanzo, na Ukraine na Urusi ni watoto wa baba mmoja, isipokuwa inaweza labda mama kaa tofauti tofauti, lakini Ukraine ilikuwa sehemu ya Urusi. Neno Urusi ilikuwa ni jina la mfalme wa kwanza kabisa kutawala, kuongoza eneo lote hilo. Neno Urusi, Vladimir Rasi alikuwepo miaka mingi. Na Ukraine katika historia, sehemu kubwa ya Ukraine, Ukraine mashariki na kusini, majimbo yake hayo alipewa na Urusi, sio majimbo yake, alipewa na Urusi miaka hiyo, kipindi cha Vladimir Lenin na kipindi cha Joseph Stalin alikabidhi Ukraine baadhi ya majimbo, na Ukraine imekuwa chini ya Urusi kwa kipindi cha miaka isiyopungua 70, ikiwa inaendeshwa ama inafadhiliwa na Urusi kipindi cha USSR. Watu wafahamu historia yao. Hasa muuaji ni nani? Nani ambaye ni muuaji? Mpaka sasa hivi maana ni kwamba Ukraine anabeba dhambi ya usaliti.
Ukraine anapokea matunda ya usaliti, kwa sababu Ukraine ameisaliti Urusi tangu mwanzo. Makao makuu, viwanda vikubwa vya kutengenezea bidhaa adimu vya Kisovieti vilijengwa nchini Ukraine. Viwanda vikubwa vya kutengeneza makombora, madege vilijengwa nchini Ukraine. Benki kubwa kabisa, benki za Urusi kipindi cha USSR zilijengwa nchini Ukraine. Majumba ya makumbusho makubwa ya zamani ya USSR yalijengwa nchini Ukraine. Masanamu makubwa, yani mambo mengi sana ya asili ya Urusi yalijengwa nchini Ukraine. Ukraine ilithaminika mno, ilifadhiliwa na Urusi kwa miaka mingi. Baadaye akaja kujichanganya, akaona mbona huyu ndugu yangu kwa moja mbili tatu. Ndio maana nawakumbusha ndugu zangu wa kwamba unashangaa mtu anaachwa kwa sababu hana masofa. Mwanamke anaweza akamwacha mwanaume kwa sababu tu huyo mwanaume hana masofa, au kwa sababu tu huyo mwanaume hana kitanda. Mwanamke anaweza akamwacha mwanaume kwa sababu tu huyo mwanaume hana kazi. Ndio ndivyo jinsi ilivyo. Lakini ukiangalia mwisho wa siku ni kwamba huyu Urusi yeye Ukraine ilibidi aende, alidanganywa na Marekani. Ukraine akadanganywa na Marekani, akadanganywa na Marekani, akajifanya mjanja, akajitia jeuri na kiburi, akaanza kuwasaliti Warusi, akajitoa mwaka 1991, akajiondoa katika umoja wa Soviet. Haya alikuwa amesahau ya kwamba ndani ya Ukraine kulikuwa na Warusi wengi sana ambao wanaongea Kirusi, wengi sana. Au kwa Mariupol huko kote huko, huko Odessa huko kote huko, huko Donetsk huko, Luhansk kote huko, eneo la Donbass lote, Kharkiv kote huko, Warusi wengi kule, maeneo yote yale yanakaliwa na Warusi wengi wanaongea Kirusi. Ndio maana mpaka hivi ninavyoongea, nchi ya kwanza ambayo ina wakimbizi wengi kutoka Ukraine ni Urusi wenyewe, sababu Warusi wengi wa Ukraine wengi wana uwezo wa kuongea Kirusi na Kiukraine, kwa sababu wale watu wote ilikuwa taifa moja, isipokuwa huyu mmoja kawa msaliti, kawa mjinga, kadanganywa, karogeka na vijisenti senti vya Marekani. Na mwisho ni kwamba Ukraine huyu alikuwa sasa amepanga, na ndio maana kama Urusi isingevamia Ukraine leo, kama Urusi isingevamia Ukraine leo, maana ni kwamba Ukraine angekuja kuvamia Urusi miaka ya baadaye. Ndivyo jinsi ilivyo. Urusi amezungukwa na NATO, amezungukwa na maadui. Sasa usalama wa ulinzi, usalama wa Urusi, kupona kwa Urusi, amani ya Urusi ilikuwa ni lazima avamie Ukraine, sababu Ukraine viongozi wote kina Poroshenko, kina Petro Poroshenko wale viongozi vibaraka, manyang'au wote wale, unaambiwa Warusi wengi ambao watu wengi ambao walikuwa wanaongea Kirusi wamekuwa wakinyanyasika mno, wamekuwa wakiteseka mno, wakiuawa, wakitengwa, kazi hawapewi, masengenyo, huduma mbovu, maeneo mengi ambayo Warusi wengi wanaongea Kirusi nchini Ukraine walikuwa wanateseka mno, na walikuwa wanauawa sana, wanapigwa sana, wanafungwa sana. Warusi wengi sana wameuawa ndani ya Ukraine kisa wao ni Warusi. Sasa huyu jamaa huyu Ukraine anavuna kile alichokipanda. Dhambi ya usaliti inamtafuta Ukraine. Dhambi ya unafiki inamtafuta Ukraine. Dhambi ya usokolokwinyo inamtafuna Ukraine. Dhambi ya undumila kuili inamtafuna Ukraine. Kwa maana yake, isipokuwa kama Urusi asingevamia Ukraine leo hii, jamani na zengo, Ukraine angekuja kuvamia Urusi, kwa sababu Marekani alishaanza alikuwa amejenga zaidi ya maabara za kutengeneza magonjwa, virusi, biological weapons zaidi ya 200 nchini Ukraine. Marekani alikuwa ashaanza kufadhili Ukraine urutubishaji na utengenezaji wa silaha za nyuklia nchini Ukraine. Marekani alikuwa ashaanza kuipanga Ukraine iwe nchi kubwa yenye nguvu, baadaye ije ivamie Urusi. Sasa kama Urusi asingevamia Ukraine, maana yake Ukraine ingevamia Urusi. So Ukraine anasapotiwa, anaungwa mkono na Marekani, Umoja wa Ulaya na NATO. Sasa usalama wa Urusi lazima awe makini na majirani zake. Hawezi kukaa na mwiba ambao unakuchoma ubavuni mwako. Haiwezekani ukae na mwiba ambao unakuchoma ubavuni mwako. Haya, hoja nani Marekani, nani huyu Urusi ni shetani hivi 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 hivi. Kati ya Urusi na Marekani nani ambaye ni shetani? Kwa sababu mfadhili mkubwa sasa hivi tushamuona sasa, kumbe adui mkubwa sio kumbe adui mkubwa sio tena Ukraine, ni wapi? Ni Marekani. Hivi Urusi na Marekani nani ambaye ni shetani katika hii dunia? Shetani nani katikati ya Urusi na Uingereza na Ujerumani na Ufaransa? Nani ambaye ni shetani? Nani ambaye ni shetani? Watu waifahamu historia yao, sio?
Watu wamufahamu historia yenu, eh? Iko hivi, ushetani namba moja ni wao wazungu wenyewe. Achana Urusi. Nani aliyeua Aboriginals kule Australia? Nani aliyeua Aboriginals kule Australia akaua kinyama? Nani aliyeua Aboriginal wenyeji wa mwanzo wa Australia kama sio wazungu? Nani aliyeua wa Afrika hapa Namibia kama sio Mjerumani? Nani aliyeua watu weusi wa kutosha zaidi ya milioni 17 hapo Kongo kama sio Ubelgiji? Nani aliyeua watu wengi sana Afrika Mashariki, Afrika Magharibi kama sio Ufaransa? Nani ambaye aliyeua watu weusi nchini Marekani miaka yote kama sio wazungu wao? Nani aliyetawala Afrika kwa miaka zaidi ya 500 na kuwa watu wengi zaidi ni nani kama sio Marekani? Nani ambaye amefanya utapeli mwingi, unyonyaji mwingi? Ulaya imejengwa katika migongo na jasho na damu ya Afrika. Marekani imejengwa katika mgongo na damu na jasho ya Afrika. Ulaya yote ile, nani ambaye ni shetani hapo? Aliyetawala Afrika kwa miaka 500 kinyama, kutesa watu, kuua, kunyanyasa, kuiba rasilimali ni nani kama sio Marekani huyo huyo? Watu wao wana wewe Mpoki, huyo ni shetani. Shetani namba moja ni Marekani na washirika wake. Shetani namba moja ni Marekani na washirika wake. Huyo ndio shetani namba moja, sababu yeye ndo nani ambaye Marekani amefanya uvamizi katika mataifa zaidi ya 85 ulimwenguni kote, zaidi ya 85 na Marekani. Nani aliyesababisha vita vya Iraki? Nani aliyesababisha vita vya Syria? Nani anayefadhili mgogoro wa Palestina na Israel? Nani ambaye anasababisha? Nani aliyemuua Muammar Gaddafi? Shetani namba moja sio Urusi. Wale Urusi na Ukraine wale wanajuana, wale wanajuana wao kwa wao, wanaelewana. Urusi kuvamia Ukraine hajafanya makosa, anajihami. Usalama wa Urusi, usalama wa Urusi. Urusi endapo asingevamia Ukraine, sababu Ukraine anatumika na Marekani kuichokonoa na kuifuatia Urusi. Ukraine ametumika na Marekani kuua Warusi walio wengi ambao wako ndani ya Ukraine. Ukraine anatumika na Marekani kuvunja mikataba ya kidugu ya zamani mno, anatumika asa zambi. Dawa ya msaliti ni kifo. Dawa ya msaliti ni kifo. Acha manyang'au wauane, acha manyang'au wamalizane, acha manyang'au wamalizane, kwa sababu siku zote ni kwamba ulikuwa ni wakati sahihi. Maanake amesema Urusi ya kwamba tusipofanya hivi leo hawa watu watakuja kutuvamia sisi. Urusi asipofanya vile leo hii wale watu watakuja kuvamia Urusi siku moja. Lazima ukae vizuri. Kwa hiyo anasema kwamba lengo la magharibi, lengo la Marekani na wa magharibi wote ni siku moja wavamie Urusi, waipige Urusi, waigawe katika vipande vipande. Ndio lengo lao kubwa, ndio lengo lao kubwa. Aliyehusika na mauaji ya viongozi wengi ulimwenguni kote ni Marekani huyo huyo. Aliyehusika na mauaji ya Afrika ni Ulaya yote hiyo. Aliyehusika na biashara ya utumwa ni Marekani huyo huyo. Nani ni shetani kati ya Marekani na Zelensky? Nani ambaye ni shetani zaidi? Nani ambaye anapaswa kulaumiwa? Nani ambaye ni shetani kati ya Marekani, kati ya Urusi na Zelensky? Nani alaumiwe? Asanteni sana, asanteni sana, ni wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika, Ijue Afrika, MBM Channel, MBM Isa Benson Mwakilembe, Shio The Rich Voice na wengine wote ambao mnatufuatilia. Lengo letu kubwa ni kunyoosha maelezo, hatuko upande wowote ule, kunyoosha maelezo ili watu tuache kuishi katika maisha ya michongo michongo. Asanteni sana, asanteni sana.